Lakini ile ingine, ile High Court na ile hapo katikati Court of Appeal, wametoa jana uamuzi wa ajabu, wakasema hawataondolea mbali uamuzi wa jaji wa mahakama aliyesema kwamba Azimio la Umoja One Kenya, ambayo ilikuwa kama hivyo, mimi nikiwa mmoja wao, tukiongozwa na Raila Odinga na Martha, wao ndio waliibuka washindi kwa kuwa na wabunge wengi, na wakajaribu kina Weta spika na Kenya Kwanza wakaenda kukata rufani, na katika kukata rufani jana uamuzi ukatolewa ukasema bado ni yale, hatuwezi kugeuza mambo haya. Sasa hiyo ikifanyika, ndugu yetu Limuru na Kenya wenzangu, uamuzi ndio huo. Na sasa kule kumefanyika mengine, makubaliano mengine kinyume na uamuzi huo. Hiyo mimi kwa maoni yangu Mwenyezi Mungu ndiye ataamua sasa. Mungu ndiye ataamua. Na Archbishop, wewe ni Archbishop. I liked it very much when I heard one of the MCAs akisema sasa kuna Operation Okoa Ushuhuda. Wangapi walisikia hiyo? Ama ilikuwa nikiota? Nilisikia hapa Operation Okoa Ushuhuda. Tuseme hiyo tena, Operation Okoa. Basi kanisa umeona. Kanisa imeona ushuhuda ulikuwa compromised. Na hiyo compromising ya ushuhuda Kenya hii ni jambo la most important thing. Na lazima tukiokoa ushuhuda, bila shaka tutaokoa Kenya. Archbishop, tuokoe ushuhuda wa Kenya. Kenya ni nchi ambayo ina sifa nzuri, lakini sifa ya Kenya imeharibika hivi majuzi. Mimi nilikuwa waziri wa mambo ya nje, mnaelewa hayo, Wakenya wengi wanaelewa. Hata nilikuwa waziri wa elimu. Elimu yenyewe imedhoofika. Naona utafanya vile umeona Donald Trump amefanya Marekani jana. Amebomoa kabisa ile Department of Education yote. Akasema akatupilia mbali kuundwe tena upya. Hivi nazi hapa ambao watoto wao wamehitimu kwenda chuo kikuu lakini hawezi ku afford karo. Hata mahakama tena ikasema hiyo uamuzi wa kusema new funding model ikasema yenyewe ni unconstitutional, ni kinyume cha katiba. Bado kuna, kwa hivyo naona waziri anahusika zaye, tutaenda kufanya rufani, kupata rufani. Kenya iko katika mahali ambapo hakuna ambaye anajua tumetoka wapi ama tunaelekea wapi, wale ambao wako uongozini. Lakini sisi kwa upinzani, na sisi tukasema sisi we are the people's loyal opposition, now forming a people's loyal coalition. Na kwa hivyo muwe tu macho, na mkisikia matamshi yetu mtuombee sana. Hapa ni maombi. Wangapi watatuombea? Wakenya watakuwa against you, wewe mwenye kusema hiyo, ili Kenya ipate amani. Mimi naamini kipawa changu Mwenyezi Mungu amenipatia ni kudhamini amani ya nchi hii. And I will do the best I can. Na tutakubali lolote lile. Kwa hivyo mkiona watu wakirukaruka bread base na nini, mjue ni matumbo, na hiyo matumbo haiwezi kuunda nchi. We are waiting at the opportune time. As Wakili Njiru has said, the panel selecting the 9 commissioners ambao watapeleka, wapatiwe 6 pale na wengine watapelekewa. Sasa shida iliyoko, mimi nilikuwa nikisimamia maneno na mjumbe wa Kikuyu, ilikuwa co-chair wa NADCO. Tukasema kuwe na consultation, principle of consultation and concurrence. Nilikuwa nikidhani Raila atakuwa upande wangu throughout. Sasa Raila nimemwandikia barua nimuulize mambo gani haya because we have to put this thing straight kabisa, iwe straight, kusiwe na mambo ya kutatanisha. Lakini hatutaki kuharibu harusi. Mimi nataka keki. Wangapi?
Hii safari tuko na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, hii safari tuko na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, hii safari tuko na Mheshimiwa Martha Karua, hii safari tuko na Mheshimiwa Eugene.
Na nikimalizia, tumesikia kwamba Ruto na Ruto na baba huyu Raila, kila mtu amegawa watu wawili wawili wa IEBC. Tunataka kuangalia hii tume ambayo inachagua hao wa commissioners. Hatujawatuma huko mwende mkachagulie Kasongo na Raila timu ya uchaguzi. Tumewatuma huko mwende mkachagulie nchi ya Kenya a credible eye, a credible eye. Nimesikia wameanza kugawana, wawili wako, wawili wako, mmoja wangu, mmoja wako. That is not what we have told you to go and do. We have sent you to go and come up with a commission that will oversee a free, fair, secure elections. Kwa sababu hiyo uchaguzi ukija, mtu lazima atakwenda wapi? Lazima atakwenda wapi? Mmesema hivyo? Asanteni sana, wacha nimwalike katika msingi wa uongo. Tunataka kusema hivi, serikali ambayo imejengwa katika mfumo wa uongo sio serikali inajua Yesu, sio serikali inajua Mungu, kwa sababu Mungu hapendi nini? Hapendi nini? Kwa hivyo hata ukiona jamaa anakuja kanisani, ukiona hata jamaa anakuja kutoa zile pesa anazotoa, na bali roho yake inaongea uongo, huyo mtu wako mbali sana na matendo yake. Na mnajua 2007 Mheshimiwa Kalonzo Musyoka alisimama sana na Kibaki. Alisimama ama hakusimama? Si alisaidia mzee Kibaki? Wakajenga Thika Road, wakaleta bodaboda. Tunataka wega ribagona ke? Alo? Wega ribagona ke? Anatutethia kana ndanatutethia? Githĩ Gĩkũyũ gĩtiugaga ngarĩ ĩbĩtagwo nĩ mũndũ na mũthoni we. Mũthoni ũcio anarũgama na ithuĩ. Ithuĩ rĩrĩa akabithũkĩrwo nĩ ngarĩ nĩ tũkarũgama nake. 2027 nĩ tũkarũgama nake. Hĩndĩ ĩrĩa Rigathĩ ara.